E bwana, tunazungumza bado hapa na wadau stesheni. Huyu hapa ni SALUMU. Huyu bila shaka yeye ni shabiki wa Young Africans. Vipi, shwari?
Kwangu ni shwari, hakuna shari. 100 chini ya 100 plus. Tumeendelea kuwa na amani na amani imeongezeka maradufu zaidi.
Amani ipo.
Kwa hiyo nikukaribisha sana katika stage, katika ulingo. Karibu ndugu yangu. Mambo ni aje?
Bwana, mambo vizuri kabisa bwana.
Ndio.
Young Africans mmepata ushindi, timu pekee kutokea hapa Tanzania.
Ndio.
Kwako hii kama mdau wa soka unazungumzia nini?
Kwangu mimi ndio timu bora ambayo ipo kwenye kundi bora.
Timu bora ambayo
Ni timu bora ambayo ipo kwenye kundi bora. Tulisikia maneno kutoka kwa migongoni huko, kwenye wale kwenda Coca-Cola kule, kwamba Yanga yupo kwenye kundi gumu. Vita kubwa kwenye kundi gumu. Tumefanya kazi ngumu kubwa sana kuwaelimisha watu Yanga hayupo kwenye kundi gumu. Yanga yupo kwenye kundi bora. Lazima watu waelewe kundi gumu na kundi bora. Yanga yupo kwenye kundi bora, kundi ambalo kila timu iliyo katika kundi lile, kila mtu ina nafasi. Na ndilo kundi ambalo nimeshakwambia Mtita, ndilo kundi la kwenda kumtoa bingwa mashindano ya CAF.
bingwa anatoka kwenye kundi lenu.
Kundi letu, kundi la Yanga Afrika, ndilo kundi pekee linalokwenda kumtoa bingwa mashindano haya msimu huu.
Kwa sababu mko na Ahli.
Nimekwambia hivi, ndio kundi bora. Yeyote katika kundi lile ndio bingwa wa mashindano haya. Hayo maneno ya nyuma ya mgongo yanayozungumzwa na wanahabari wanafiki, yanayozungumzwa na waandishi wanafiki, tunahitaji leo watu wazungumze, watuambie wao. Yanga waliokuwa wanazungumzia ndio Yanga ya matokeo. FAR Rabat hii ambayo wao wameizungumzia kwa kiwango kikubwa sana ndio FAR Rabat waliona jana. Tunahitaji wao peke yao watuletee majibu hayo. Tunachowaambia sisi, kwa nini tupo kwenye kundi bora? Tupo kwenye kundi bora kutokana na mambo matatu ama mawili. Jambo la kwanza, uongozi wa Yanga Afrika umejipanga kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri msimu huu katika kimataifa. Na utamuona engineer kule juu ikaa hana pressure. Tulimuona jana Mwindi, hata hizo kukaa hawezi kukaa chini. Ulimuona jana Mwindi. Kwa hiyo hana uhakika ambacho kile anakukifanya. Eneo la pili ama sehemu ya pili, tumesema aina ya wachezaji wetu kuanzia mmoja mmoja mpaka kwa ujumla klabu ya Yanga tumejipanga. Leo sisi hatumsifii Diarra, leo hatumsifii Baka, tunaisifu Yanga Afrika ambayo imekubali kukusanya matokeo yote kuanzia golikipa mpaka mtu wa mwisho, kwamba tunakwenda kupambania Yanga Afrika na Yanga Afrika imepambaniwa na tupata matokeo. Lakini kundi la tatu la mashabiki ambao tulikubali kwa dhati kuhakikisha tunakwenda na Yanga kuisupport Yanga yetu mpaka kuhakikisha tunapata matokeo, ili kile kidomo kidomo kimdomo kamdomo ambako kamezoeleka na watu kwamba Yanga anaogopa Waarabu ni kazi bure. Sisi hatuogopi Waarabu, ili mradi tucheze na mtu ana wachezaji 11 na sisi 11, tunakwenda kupambana naye. Na utakubali mwandishi wa kimataifa kama na klabu bingwa. Mwalimu wetu ni mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa sana kufanya Yanga ibadilike. Mechi mbili umeziona hizi hapa. Tupata matokeo KMC na tupata matokeo hapa ya juzi, umeona. Kwa ni mwalimu ambaye anafahamu kanuni za mashindano haya. Haya mashindano hayataki mbwembwe.
Mashindano haya hataki
Haya mashindano hayataki mbwembwe. Haya mashindano yanataka utumie nafasi unazozipata. Katika mashindano yako kupata nafasi tatu au nne ni aghalabu. Kwa hiyo ukiipata katika tatu basi tumia moja. Sisi tupata nafasi ngapi? Yanga Afrika tupata nafasi tatu. Tumetumia moja, goli tumescore. Leo Yanga ana point 3 na goli lake moja kwenye kundi lililo bora zaidi. Wale Coca-Cola wao Coca-Cola nafasi nne, clear chance, hata moja hauna. Ukiambiwa mbovu nakataa nini?
wanasema kocha ndo kawaangusha.
Kocha hana sababu. Kazi ya kocha kuhakikisha unafika eneo la adui. Kocha kazi yake anatengeneza mfumo utakaoweza kumpita adui ufike eneo lake. Simba kaingia mara nne. Elie Mpanzu unamuona.
Washambuliaji hakuna. Hajapanga washambuliaji wanadai.
Angepanga nini? Apange nani? Nani angepanga mpaka cheza?
Soa yuko nje, Selemani Mwalimu yuko nje.
Kwani Soa kucheza baadaye? Soa kucheza? Soa kacheza.
Wanataka angeanza.
Hata kama angeanza mpira dakika 90, yawezekana kupata goli dakika ya kwanza, dakika 85 usipate goli.
Ukakosa goli dakika ya kwanza, ukapata goli dakika ya 90. Kwa hiyo yote inaingia katika mchezo, ili mradi mchezo unataka kupata matokeo, ni wewe kupata matokeo. Yanga Afrika tumepata matokeo kipindi cha ngapi? Cha pili. Kwa nini kupata kipindi cha kwanza? Lakini jinsi gani timu imejiorganize, imejipanga kisha kwamba tunakwenda kufanya matokeo mazuri. Kwamba sisi Yanga tuliheshimu FAR Rabat. Kwa kufahamu kwamba FAR Rabat wachezaji wazuri, wepesi na katika mashindano yao wana uzoefu angalau. Lakini tulikuwa na vita haya wanahabari ambao hawakupenda kuichambua Yanga hata kidogo katika ubora. Unapokutana na timu ngumu kama ile, kwa kubwa kama ile, lazima huyu wa nyuma kwako umpe nafasi. Leo ikicheza timu ya taifa, kwa mfano, tuwe timu ya taifa tutashinda tu. Kwa nini anacheza Yanga wa nyumbani na mgeni wewe unamuua nyumbani? Maana yake wewe unatumika kuiua Yanga. Huyo unamsifia amefika wapi? Ana magoli mangapi? Ana uwezo gani sasa hivi? Sasa FAR Rabat kafa. FAR Rabat kafa. Na wengine watakufa. Na ukisha kabisa tuna point 3, tunakwenda huko. Tuna point 3 au moja. Na ukisha Mtita.
Algeria huko.
Tunakwenda Algeria, tunarudi na pointi 3 zingine ama pointi 1. Lazima tuna pointi 4 ama 6.
Waarabu kwao wagumu, lakini
Hakuna Mwarabu mgumu, ni kama mkate na chai. Hakuna Mwarabu mgumu sasa hivi. Mpira leo unacheza mpira eneo la wazi. Kila mmoja anaona. Sawa? Ile biashara zamani Waarabu haipo. Njoo uwanjani tucheze uliojipanga, njoo uwanjani tufanye kile umejipanga wewe. Timu nzuri itatoka na matokeo. Tunashukuru Mungu tumecheza vibaya, tumecheza vizuri, tumepata matokeo na leo tunaongoza. Tuko nafasi ya pili katika dunia.
Salumu, unazipa nafasi zipi timu ambazo za hapa nyumbani zilokosa matokeo katika michezo ya kwanza? Timu tatu zimekosa matokeo.
Bado mapema mno kupa nafasi. Ni michezo ya kwanza, lakini nachowaambia mashindano haya yanataka kujipanga. Usiende kwa kukalili. Kuna watu wamekwenda kukalili mashindano haya, sisi tumeyazoea. Hakuna kuzoea mashindano kila mwaka au kila msimu mashindano yanabadilika. Watu sio wale wale tena. Simba leo haing'ati.
Simba
Simba leo haing'ati. Simba kama Dar es Salaam Zoo tu sasa hivi. Hana sifa yote. Simba atabeba upepo uliopita miaka nisikilize la Mtita.
dharau hizo.
Simba atabeba nyota ya upepo wake aliokuwa nao miaka 4 iliyopita. Haya mashindano nakwambia klabu bingwa, niambie wewe Simba ni bingwa nchi gani?
Oh, Simba
Simba
kamaliza nafasi ya pili Tanzania bara.
nasema hivi, mashindano yetu klabu bingwa Afrika. Yaani mabingwa katika nchi zao katika Afrika hii. Simba bingwa nchi gani? Kwa hiyo Simba anakwenda na ganda la ndizi ambalo alitumia miaka iliyopita, linakwenda linaisha kazi kila siku. Umeelewa vizuri?
Hadeserve kucheza kule.
Kwa hiyo hakudeserve, na ndio maana Simba moja mpira mbovu kabisa. Ule mpira tatu wanakwenda kupigana vikoba sasa hivi. Nakwambia kabisa. Mtita. Hii Yanga babu usitanie.
Kwa kigezo chako Simba kumaliza ya pili hafai kucheza ligi ya mabingwa.
Hafai na amedrop. Haiwezekani mwalimu ambaye wewe umemfunga umemtoa timu yake wewe akuvushe. Hii nonsense. Mwalimu ambaye wewe umecheza timu yake umemtoa kwa sifa ipi? Wewe unamchukua kwa kwako, umlete kwako. Kwa hiyo madudu yanaendelea kwako kama wao wamemshindwa, hakufika popote, wewe anakupeleka wapi? Kwa hiyo hapo utaona kabisa kuna watu wameshindwa kutambua huyu mwalimu ni wapi. Sisi tuliona kama mpira pila miguno hatuwezi kwenda naye. Sisi tumeiona.
Romain Folz huyo.
Wewe mfozi kuna muona huyu hata huyu sio huyu.
Kwa juzi mngekuwa na Romain Folz pale, leo mnalia.
Shughuli tuko nalia. Lakini engineers ni mtu ambaye macho yake ana focus mbali sana. Akasema hata huyu sio. Na sisi wanachama na mashabiki tunafahamu anachokiamua Hersi huwa akosei katika mpira. Kwa hiyo akatolea mtu na mtu unamuona. Yanga unaiona process mpira. Nafasi ndio inafika. Leo tikiti bovu ndio limeenda kuokoa kwenye shughuli. Tikiti bovu ambalo linaomba kila eneo ndio limekwenda kuokoa timu. Nani anamwimba Dube kwa ubora siku moja? Na kwa sababu umesajiliwa Yanga Afrika, unatakiwa kufanya kazi ya Afrika. Unatakiwa kufanya kazi ya Yanga.
Wana watu washaanza maoni yao bwana, kipindi cha pili Dube aende nje.
Hawa ndio kwamba hawa watu wa maoni hao watulie kwanza. Ndio kwa tumeanza safari. Na watu wengi watalia sana. Tumeanzia hapo nyumbani Zanzibar. Tunakwenda kufanya makubwa sana. Watu wana imani na Dube, unamuona leo Dube kashafunguka, ile kodi imetoka. Watasikia watu habari yake.
Nasikia wana Yanga wengine mnatamba, mnasema mechi zenu za ligi kuu dabi mnataka kupeleka kule ng'ambo.
Sisi tuliwaambia kitu kimoja. Uwanja ambao wao uliwapa nafasi kwenda kucheza fainali ilikuwa ni Amani. Wakasema sisi wana Yanga Tusiende Zanzibar, wanatuzika, tutavishwa sanda. Wewe Mtita ulikuwepo, unajua. Tukasema hatuendi, wakamwacha Mwali, Mwali akaondoka pale. Sawa bwana. Tulichoamua sasa hivi tukasema hata kwa sababu Zanzibar ni sehemu ya Dar es Salaam, ni sehemu ya Tanzania, ni lazima tuiunganishe Tanzania ndio Tanzania yenyewe. Twendeni Amani tukaoneshe uwanja ni ubora wa timu yako, sio nchi. Hapa wanakusema watoki mtu, tuachie wao, tumwachia wao. Singida Zanzibar, Azam Zanzibar, Yanga Zanzibar. Wasema wamerogwa na nani? Au wanatuambia Farabati ndio wenyewe, sio hii? Tunachoambia mateso bado yako pale pale. Kwa muda huu wajiandae kulia wana Simba, kwa sababu kama wanahitaji kupona wana Simba, nafasi zobakia kuja Yanga kushangilia kuponya mioyo yao ni chache mno. Tunawakaribisha Yanga Afrika.
Nikushukuru sana Salumu.
Asante sana Mtita, karibu sana siku nyingine mzazi.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.